Hadi leo umetumia dawa siku ngapi?
25.
Siku 25. Umezitumiaje dawa nusu dozi siku 25?
Yaani katika hizo ni siku 3 tu nilizokuwa naumwa sana ndo sikutumia.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Hapana, sifahamu.
Hujapima?
Kupima na pima hela serikalini, si unajua hawatoi, hawakuambii.
Halo. Salamu. Ungenitumia tu audio, nikipata nafasi nitakujibu. Ukiona nachelewa kujibu sijapata nafasi. Wewe sino huko South Africa. Haya, asante. Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
13.
13. Tofauti ya dawa za hospitali na tofauti ya dawa ambayo nimekupa katika mwili wako, kitu gani unaona tofauti yake ikoje katika hizo siku ambazo umetumia?
Kwanza ile tumbo kujaajaa gesi imeacha.
Tumbo kujaa gesi kumeacha.
Na kichwa kuumauma imeacha, na kukohoa kohoa.
Kwa kumeacha. Okay. Lakini hata ukiumwa usikate dawa. Unajua ukikata dawa
Nilikuwa nakuwa hospitali haina
si nyumbani wanakuletea kwenye chakula, kwenye nini, inakuwa vizuri kidogo.
Kama ile kwenye kopo nikichemsha,
Ile si inakuwekea kama chai tu kwenye chupa.
sinaweza kuinywa hata ya baridi au kila ya moto ndo nzuri.
Ya moto ndo nzuri.
Basi nitakuwa nilikuwa nakunywa ya baridi.
Ya moto. Na ungepima grupu lako la damu tukajua ingekuwa vizuri zaidi.
Hiyo niwe natumia ikiwa ya moto.
Ya moto, usitumie dawa ya baridi. Na usikubali kukatakata, kwa sababu kukata itatusumbua baadaye.
Yaani hili jipu hili ndo lilinisumbua,
Lakini wamelipasua.
lilipasuka lenyewe jana, wamenikamua tu, nilikuwa siwezi hata kukaa kwenye gari, wamenikamua jana ndo nafuu.
Hello. Hello.
Hello. Nzuri, ungenipa kama dakika 7 hivi 8 ningeshukuru.
Kijiko kile cha chakula mfuto,
Hata mfuniko tu. Kwa dawa ipi unazungumzia?
hii ya chupa kubwa kama mfuto, na ile ya nani kubwa na yenyewe ni mfuto, na hii nayo mfuto, ila ile ya nani ya chai ni kijiko cha chai.
Hiyo inakuwa mfuto.
Ndiko ninavyofanya,
Iwe ya moto tu.
haiwe ya moto zote.
Kwa sababu inaonyesha kama ikiwa ya moto, kama utatumia, utapiga kipimo picha, alafu wiki hii ukija, kama utakuwa umetumia kwa wakati alafu dawa ya moto, utaona umepata negative nzuri tu. Jitahidi tu iwe ya moto, hata kama utatoka kwenda kwenye mihangaiko, lakini uwe na kachupa kako kale, ikifika sehemu time ya dawa inafika unakunywa. Nafikiri itakusaidia haraka sana, jawabu litapatikana haraka sana.
Sawa.
Iwe ya moto tu, isiwe ya kawaida baridi.
Basi ya asubuhi ndio nilikuwa nakunywa ya moto, ile saa 9 baridi, saa 3 ya baridi nakunywa tena,
Basi hiyo yote muda wote tu. Hapana, hiyo ya moto yote.
ila naipasha tu moto asubuhi ndio inachemka kabisa inakuwa, ila zile zingine nazipasha tu.
Iwe unywe ya moto, upashe ufanye, lakini unywe dawa ya moto, isiyo ya baridi.
Sawa, naweza kwenda.
Subiri kama dakika 2 hivi. Si una simu ya kupiga picha?
Hapana.
Basi unaweza kwenda. Hii unaweza ukavikusanya ukavitupa. Hii kadi ukija ndio uje nayo.
Hivi vyote
Vyote hivi vitupe hapo kwenye dustbin. Weka tu humo.
kuna dustbin hapo,
Hapa hapa tu kabla hujafungua mlango wangu unaiona.
ila na kingine ni kwa sikio limeshaziba hili huku. Nimeenda Kenya mara nyingi mpaka Regency, nikapewa dawa za mwezi mzima, alikuwa limeziba. Nimetumia hivi limezibuka na linasikia sasa hivi.
Sasa hivi unasikia dawa ukiitumia vizuri. Sasa ukiitumia ya moto utashangaa kero zote za mwili wako zitaondoka tena kwa muda mfupi. Sasa unaona kama Ikenywa mabingwa wa masikio kama wamechemka. Na hiyo si hospitali gani nyingine wameenda?
Sasa ili sikio, kakangu ni daktari amestaafu, alikuwa Tumbi. Nilimwambia shida ya sikio, akaniambia tatizo itakuwa ni hilo hilo. Basi ndio maana sikuenda tena Kenya, ila huwa naenda Tumbi. Mara mwisho nilienda Ndio hawakunipa grupu la damu. Labda leo nimpigie kwa sababu pale yeye amestaafu, ila amebaki mtoto wa kakangu mkubwa ni IT pale, nimpigie nimuulize grupu la damu.
Ah, ni okay. Lakini hata kupima si 5,000 tu atakwambia grupu la damu.
Hawajanipa vipimo vingi, waliniambia tu kiasi cha damu